Uhali gani mpenzi na mtazamaji wa TEKNOHAMA Leo, kwa majina naitwa Mr. RJ na hii ni video nyingine inayohusiana na masuala ya drone. Na siku ya leo naenda kuzungumzia namna ya kubadili propeller au namna ya kubadili haya mabawa haya. Kinaweza kikaonekana kama kitu rahisi kwa sababu hapa kuna nati tu hapa ambazo unaweza ukazifungua ukabadilisha, lakini swala sio rahisi kiasi hicho. Kuna mambo fulani ukiyapuuzia yanaweza kukukosti. Mimi mwenyewe nilikuja kujifunza in hard way, yani nilijifunza katika namna ambayo nitasimulia hapa. Sasa hizi hapa ni rahisi kuziona hivi kwa haraka haraka, ukiziangalia hizi propeller ni kana kwamba zinafanana zote. Kwa hiyo ukiangalia tu utaona zote zina hivi vialama hivi vya njano. Kwa matoleo mengine kama Mavic Air 2 au Mavic Air 2S utaona hivi vialama vipo ni kama vya grey, sio vya njano au orange kama hivi. Mic yangu inafanya kazi, of course inafanya kazi. Kwa hiyo sasa ni rahisi kuviona kama vinafanana ukiviangalia kwa haraka haraka, lakini kimsingi havifanani. Na kwenye swala la kufanya replacement lazima ujue propeller ipi itakaa katika bawa lipi. Ni swala la msingi sana, kwa sababu ukipuuzia hapo kinachofuata ni accident. Itatoa kisa cha kila ambacho kilinikutaga siku moja kabla sijayajua haya. Kitu cha kwanza kabisa kabla sijaenda kwenye namna ya kuangalia orientation zake ni kwamba hizi propeller haziendagi katika uelekeo mmoja. Kuna zingine zinaenda clockwise rotation, kuna zingine zinaenda anti-clockwise rotation. Nishazungumza, kuna video nilivyokuwa nazungumziaga modality ya ufanyaji kazi wa drone nilieleza hilo. Hizi propeller ambazo zimekaa diagonal, si kwa Kiswahili tusemeje? Yaani hii na hii hapa, hizi ndo zipo diagonal related, au hii na hii hapa, hii na hii, hii na hii. Hii na hii zinaenda uelekeo mmoja, hii na hii zinaenda uelekeo mwingine. Kwa lugha rahisi kama with respect to you, yani mfano hapa drone nimeigeuza inaangalia juu, inaangalia juu. Kwa hiyo hii hapa propeller hizi zinaenda clockwise rotation, maanake zinakuja huku, zinazunguka hivi, lakini hizi huku, yani hii hapa na hii hapa ambazo zimekaa diagonal zinazunguka huku, zinazunguka clockwise rotation, yani mzunguko kama saa inavyozunguka. Sasa kwa sababu tupo kinyume, mimi kwa upande wangu mimi clockwise ni kwenda huku, lakini kwako wewe clockwise ni kuja huku. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hii na hii hapa zinaenda uelekeo mmoja, lakini hii hapa na hii hapa zinaenda uelekeo, zinaenda anti-clockwise rotation. Kwa sasa orientation, namna ya kuziposition hapa manake inategemeana kwamba je, hiyo propeller ni ya yenyewe inafanya operation gani, kwa sababu ukidefine tu kwa kusema kwamba kuna zingine labda za mbele nyingine za nyuma, unakuwa unakosea. Kwa hiyo hizi propeller hizi na hizi hapa zinafanana, hizi hapa pia na hii hapa zinafanana. Hizi hapa zinaenda anti-clockwise rotation, bali hii hapa na hii hapa zinaenda clockwise rotation. Hata ukiangalia kwa ukaribu, ukiangalia clockwise manake ni kuja huku. Kwa hiyo ukiangalia kakabawa unaona kama kanachota, kamekaa hivi, yani kakizunguka kapushi hewa. Kwa hiyo ukikaangalia tu hata kwa haraka haraka unaweza ukakaona kwamba ukabaini kwamba ipi nafaa kukaa mbele na yani kwa maana ya kwamba kwenye ipi nafaa kwenda clockwise. Na hisi hapo tunatakiwa kuelewana vizuri, kwa sababu swala sio kuwa mbele, kwa sababu hizi hapa na hizi hapa hazifanani, ila ufanano ni hii hapa na hii hapa ambazo zinaelekea upande mmoja. Hizi huwa zinaendaga upande mmoja na hizi upande mmoja ili zibalance. Maanake drone ya otherwise ingekuwa ina rotate, yani zingekuwa zote zinaelekea upande mmoja, maanake drone ingekuwa ina rotate tu continuously kwenye opposite direction. Ukilifaa ile law ya physics, in every action there is equal and opposite reaction. Kwa maana yake ndio maana wakazitengeneza hizi mbili zinaenda anti-clockwise, hizi mbili zinaenda clockwise rotation. Kwa sasa unapotaka kufanya replacement ya drone, uhakikishe ujue kwamba je, ni drone gani, ni propeller gani unataka kuireplace. Ukishajua kwamba ni propeller gani, kwa mfano kama hii hapa na hii hapa zinaenda clockwise rotation, hii hapa na hii hapa zinaenda anti-clockwise. Sasa unaangalia kwa mfano kwenye drone yangu Kwaruza sehemu. Kwa hiyo hii hapa propeller ukiangalia hii kile cha njano hakipo, kwa maana ya kwamba mfano naweza nikahitajika kukibadilisha. Sasa nina seti ya propeller zangu hapa. Nina seti ya propeller zangu hapa za akiba. Kwa maana yake je, nitaangalia nini sasa kwenye kufanya replacement? Kwa hiyo unaona kabisa nipo nazo seti nzima. Umeona? Ninazo seti nzima. Kwa hiyo kitu ambacho nitakiangalia, nitaangalia je, hii hapa inaenda uelekeo gani? Au naweza nisitumie hiyo hapo kwa sababu inaweza ikakuchanganya. Unaweza ukaangalia kwenye kakava haka ambako kamebeba hizi propeller. Kama umenunua propeller ambazo ni original, kama umenunua propeller ambazo ni original, manake kwenye kakava kake utaona hapa wanakuambia. Kwa mfano kama hii hapa propeller, hii hapa ni ya mguu wa kushoto nyuma na ya mguu wa kulia mbele. Mguu wa kushoto nyuma na mguu wa kushoto, mguu wa kulia mbele. Sisi tumeelewana kwa sababu hizi zinaenda anti-clockwise, sawa? Kwa hiyo hizi nimesema hizi za hivi zinaendaga anti-clockwise. Kwa hiyo watu ukiangalia hapa, sidhani kama unaweza ukaona, I hope ukiona utaweza kuona kamechorwa hapo. Kwa hiyo utaweka propeller kwenye bawa ambalo linapasa. Kwa hiyo utafungua afu utafunga. Lakini pia ukiangalia hizi zingine, hii seti nyingine ni ya zile ambazo zinaenda clockwise rotation. Umeona? Kwa hiyo mambo ya clockwise na anti-clockwise yasikuchanganye, unaweza ukaangalia tu kwenye kasha hapa. Kwa kama propeller ni original, maana yake utapata kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo maana yake unachukua hii unafunga. Jambo lingine, kwa hilo ni jambo la msingi la kwanza. Jambo lingine, uhakikishe zina propeller zinakujaga na nati zake. Hakikisha ukifungua nati hauitumii tena. Hakikisha unatumia ile nati ambayo imekuja na propeller mpya. Kwa hiyo ukinunua propeller lazima kuwekea na vinati mle, kwa sababu hizi nati zinakuaga na gundi. Kwa hiyo unaweza kutumia ile ile nati iliyokuwepo, manake drone ikazunguka ikatumia nguvu ikakutana na upepo kakalegea. Kakishalegea propeller ikifyatuka, hiyo drone ina crash, manake inakuja kudondoka kama jiwe. Kwa hilo ni jambo lingine. Jambo lingine pia la kuzingatia ni hakikisha hizi nati umezikaza vizuri. Hakikisha nati umeikaza vizuri, usikaze sana, kwa sababu ukikaza sana pia haya meno yakalegea haya, yani zile thread zikaisha, itakusumbua kwenye kuifungua, maana yake inaweza ikakukost kabisa ufanye replacement ya hii unit nzima. Kwa hakikisha unafungua nati gently na unaifunga gently. Hakikisha unatumia BCBC. Mara nyingi ukinunua propeller unawekewa na kabisibisi. Kwa hakikisha unatumia BCBC ambayo ni sahihi ili usije ukasababisha hivi vikasagika hivi vimeno. Kwa hiyo maana yake itakuletea shida, itakubidi mpaka ubadilishe mota nzima, kitu ambacho tena kitakuongezea gharama zingine. Kwa hilo ni jambo lingine la kuzingatia. Sasa kinachotokea ukikosea kuweka propeller, maana yake drone unavyoiona umetake off hivi ka balance hivi ni kwa sababu ya propeller. Kwa hiyo ikitokea wewe umeweka propeller alafu ukakosea, unaweza ukasuffocate, yani unaweza ukajuta. Ilikuwepo siku moja nilifanya replacement ya hizi hapa. Sasa nimefanya replacement, kumbe nilikuwa nimeagiza seti mpya ya hizi propeller. Kwa sasa nikachukua zile ambazo zilikuwa na shida kama unavyoona hii hapa na hii hapa, nikaweka zingine mpya. Kumbe kila moja yani zinakuwa na vipimo kabisa cha kiwango cha hewa ambacho inaweza kupush au kusukuma. Umeona? Kwa maana yake kila moja inakuwa na lift ambayo inaweza ikasababisha with respect to ukubwa wake na namna ambavyo imetengenezwa na shape yake. Kwa maana yake nilivyoweka zingine zikawa zimepishana kidogo. Sasa nikaja ku take off drone kwenye upepo. Yaani drone ilichomoka kwa speed ile maximum ambayo actually kwa mini slip ni 16 mita per second. Ikawa inakimbia kwa huo uelekeo mmoja, inatoka speed. Kwa maana yake inabidi uvute joystick ianze kupambana na upepo irudi. Ukiachia inachomoka tena. Kwa maana yake isingekuwa ni uzoefu, maana yake hapo ilikuwa ni kucrash. Au ningekuwa nime take off indoor labda ukumbini, maana yake hapo drone ndo ningekuwa bye bye. Kwa maana yake hakikisha haupuzii swala la nini? La propeller. Of course ukishakosea tu kuweka propeller haitakuchukua muda kujua. Ila ukifanya ile hand Take off ile sasa sio rahisi kujua, lakini uki take off kwa kutumia chini, maana utaona tu ile balance yani drone imekosa balance. Kwa hakikisha kwa ajili ya usalama wa drone yako, hakikisha unazingatia uwekaji sahihi wa propeller kwa ajili ya usalama wa drone yako. Naitwa Mr. RJ na jukumu langu ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni expert pilot ambaye unakuwa unajua, maana kuwa expert wa kitu lazima pia ukijue. Kwa hiyo utakuwa unaijua drone inafanyaje kazi. Vitu kama hivi propeller kuvunjika ni vitu vya kawaida. Kwa maana yake unakuwa na uwezo wa kuifix wewe mwenyewe bila kuhitaji kutafuta mtu, lakini pia unaifix usije ukakosea ukaifix vibaya alafu ika clash. Asante sana kwa swali lolote unaweza ukaniuliza kwenye comment, na mimi kwenye video nyingine nitalifanyia kazi na nitakujibu moja kwa moja. Asante sana, tukutane kwenye video nyingine.